Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Nawanda amewataka wananchi mkoani Simiyu kuhakikisha kila kaya ina choo. Mkuu huyo pia amepiga marufuku biashara ya chakula mashuleni katika mkoa huo wa Simiyu. Katika mkutano pamoja na wananchi, Nawanda ameyasema haya.
Kuanzia leo tunapiga faini ya shilingi 50,000 kwa kila kaya ambayo haina choo. Kwa kila kaya ambayo haina nini? Haina choo. Ni marufuku kuanzia sasa kupika chakula katika shughuli za mikusanyiko, ukiwemo mfano misiba. Misiba na hatutaki chakula. Tumeshakubaliana lugha yetu ile. Tukishamaliza tunasemaje? Nahene. Tunasemaje? Nahene. Kuanzia leo tunapiga marufuku biashara za chakula mashuleni. Mashuleni watoto wangu wanakwenda shule wiki ijayo, marufuku. Kwa sababu mwenyekiti hapa ananiambia wachache sana wenye kuchukua maji ya juisi ya haya. Wengi wanachota chota, tutakuja kuwaua watoto wetu, si ndio jamani? Ndio. Hili si tunakubaliana? Ndio. Chemsheni maji na muweke kwenye chupa yenu, chupa safi. Usiokote tu chupa barabarani. Kwa hiyo hata nyumbani usikubali kunywa maji, lazima ufanye nini? Chemshe.
Kutoka Simiyu, mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.